Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna ala al ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari ala an-nahwi alladhi yurdika bihi anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna Allahumma warham bihi mautana wa ahyana ya rabbal alamin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Wastabaqa al-baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha lada al-bab. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw 'adhabun alim. Qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikunna inna kaidakunna 'azim. Yusufu a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Wa qala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Sadaqa Allahu al-azim. Tuzipitie hizi aya mwanzo tafsiri tu kisha tutazifafanua. Walaqad hammat bihi, Zulaikha au Mraatul Azizi alitaka kufanya naye tendo baada murawada. Ule murawada wote tulinena murawada ni kumtongoza na, lakini kutongoza huku ni kwa kupitia technical na njia za utongozaji tofauti tofauti. Haitwi murawada mtu uje umwambie moja kwa moja haitalaka, haya nifanye, haitwi murawada. Murawada yani wewe utumie, mashallah, siku hizi umekuwa kijana, siku hizi umekuwa mzuri, siku hizi hodari, ukatanyie vizuri namna hiyo, yani wewe wamtambalia, kumtambalia ule umtakaye. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu aelezea hakikatul amri ilikuwa vipi baina ya haya kadhia ya hawa watu wawili. Walaqad hammat bihi, Mratul Aziz ilikuwa hamu yake ni kufikisha lile tendo alitakalo. Wa hamma biha, na huyu alikusudia Yusuf kumkatalia lile alitakalo. Au yaja kwa maana wa hamma biha, na Yusuf alikuwa anao uwezo wa kuwa na hamu na hili jambo. Tutakuja tukufafanulie zaidi. Laula arraa burhana rabbih, lau sikuwa yeye kitambo ameona dalili, alama, uwezo wa Mwenyezi Mungu kwake yeye, akajua kwamba mimi nalindwa na Mwenyezi Mungu, basi angekuwa ni mwenye kufanya. Lakini kitambo mimi nilipangwa na ndugu zangu wataniua. Kwa nini? Nani alokataza wasiniue? Ni Allah. Mimi walinitia kisimani, mahala nilikuwa sitarajii kuokoka. Nani alopanga wakapita watu wakaja wakateka maji, hata sikukaangaa mwezi au si kisima kwamba kila siku uchaja kuteka, ni mpaka wasafiri wapite, lakini mimi nimetiwa jana, leo wasafiri wakapita. Nani alopanga mipango ile? Allah.
Mimi nimetukuliwa nikapelekwa sokoni, kuna watumwa wamekaa mwezi hawajanunuliwa, hutiwa bandani kama kuku wakitolewa. Mimi kukaa tu akatokea Azizu Masri mkubwa, waziri mkubwa kuja kuninua. Nani amefanya mambo kama haya? Kwa hiyo mimi niko katika ulinzi mkubwa wa nani? Allah. Kwa hiyo mimi sifai. Ndio wahamma laula an raa burhana rabbi. Kadhalika hali ni hini hini, hukumu ni hini ni hivi hivi. Sisi tulikuwa tumepanga linusrifa anhu sua, tumwepushie mabaya. Mwenyezi Mungu sasa haya maelezo ni yake, asema mpangilio ni hunu hunu, apate mtihani hunu na mtihani hunu na mtihani hunu, awe amekusanya. Tukisema huyu ni kadhaa, tuambiwe wewe jidai shekhe sana, wewe ushawahi kutongozwa na mwanamke kadhaa kadhaa? Maana saa nyingine ukwambia bwana boss, alhamdulillah, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, siku moja nilipata mtihani bwana, nilikuwa nasafiri, kuna demu akanitongoza, si haba, alhamdulillah, Mungu akanihifadhi. Umepambana na chombo. Wewe fikiria, Zulekha ni mwanamke ndani ya Egypt ilikuwa hakuna mwanamume asotamani kuwa na mke kama huyo. Yaani pata chombo chombo, sio upate mtu. Siku moja Juha alioa mwanamke, ule mwanamke akamwambia mume wangu hana mbia, wataka mimi nimfite nani na nani? Akamwambia watoke watu wote nifita mimi tu. Manake we nani atakutamani? Shukuru mimi kukuoa wewe. Sasa wewe mimi nivalie ninja, wengine wote wavulie. Hakuna atakayekutamani wewe. Sasa wewe fikiria, usiseme kwamba umpata mtihani mwanzo, subiri upambane na chombo chombo cha kisawasawa, yaani kila mmoja ammizia mate hapo, akwambie haya Ali Mansur haitalak hapo, kisha useme maadha Allah, tutakwambia kweli, wewe mashallah, hakuna atakaye. Lakini wewe upambana na poka poka kina bwankurutu, kisha ukaja ukajisifu. Pambana na vitu vya kisawasawa. Sasa Mwenyezi Mungu ataka kumsifu Yusuf, ampe mtihani wa uhakika, apambane na mwanamke ambaye kwamba mwanamke huyo hakuna mwanamume ila atamani awe karibu na mwanamke kama huyo. Asema kadhalika linusrifa anhu sua wal fahshaa. Kwa nini? Innahu min ibadina almukhlasin, kwa sababu Yusuf ni katika waja wetu ambao kwamba special tumewachagua, ni khullas, wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Haya, ilipofika kwamba Zulekha mpaka amemwambia bwana, utafanya, amwambia mimi sifanyi. Zulekha sasa ikawa hakuna ilobakia ila ni ya kushika kinguvu, ila ni kumbaka. Kwa lugha ya sasa, mwanamke ataka kumbaka mwanamume. Na hii yatuonesha kwamba kuna wake hufikia hadi wabake waume zao kwa hali namna hii, kwamba mwanamke mpaka afikapo hadi namna hii ni kwamba alikuwa kwenye hali mbaya sana. Kawaida mwanamke habaki, mwanamke hubakwa, lakini sasa angalia, wastabaka albaba. Yusuf alipoona masala ya kubakwa akakimbia, hukimbilia mlango, na Zulekha naye akawa yuwakimbilia kule kule mlangoni ili afike mbele aufunge, ajua kuna mlango mmoja haujafungika. Sasa wakawa washindana, kila mmoja utaka huo mlango. Wastabaka albaba waqaddat, na huyu Zulekha akaishika ile kanzu akairarua. Kamisahu, kanzu ya Yusuf, min duburin, sehemu ya nyuma, upande wa nyuma. Duburi ni sehemu ya nyuma. Wa alfa, yani shika mpaka, lakini alimshika wapi? Akimshika wamefika kwenye mlango wa mwisho, ile ndo na Yusuf wa mlangoni huko, amefika mlangoni. Mambo kadhia ilikuwa ina watu wangapi? Wawili. Wa alfa ya sayyidaha, akamkuta sasa mumewe bwana yake Zulekha kufika kurarua kanzu. Yusuf amefika mlangoni na bosi wafungua mlango, wewe ingia, picha waiona live, hakuna masala kuelezewa. Subhanallah, mtihani baba, mtihani. Hasikiliza, kufika tu. Na hii ndio kaida ya mtu mrongo. Mrongo mara nyingi ndio upenda kuitetea. Ukiona watoto wawili wamekuja wote, ulianza mwanzo kuzungumza ndo mrongo.
Mara nyingi ule aanzaye mwanzo ndo mrongo huyo. Baba amenipiga, hukuuliza baba, sikumpiga, amenipiga yeye na mimi nikamlipiza. Ha, sasa wewe washtaki umempiga, kumbe wewe umelipizwa. Ndo kawaida eh. Qalat Zulekha sasa ashtakia tena, hashtaki, yuatoa hukumu. Angalia jeuri, angalia jeuri. Wajua angalau Zulekha angemshtakia, umemuona mwanao? A a. Qalat, alisema Zulekha, ma jazao, haikuwa adhabu, kesi, malipo, man arada bi ahlika suan, yule atakaye kumfanyia mke wako baya, illa an yusjanna, apekwe jela. Si unieleze mwanzo amefanya nini? Yeye ashatoa nini? Judgment moyo kwa moyo, manake kamfunge huyo. Naambia nimfunge, amefanya nini? Imma umfunge au adhabun alim, au mpe punishment iliyokuwa kali. Yusuf alipoona mambo namna hii, naye ikabidi atoboe. Qala hiya rawadatni, ni yeye amenitaka. Miskini hataki kunena, lakini sasa ameona masala. Wajua usimfinye mtu zengine, wajua lile guu ukilikanyaga mwisho ushika ganzi kawa sasa halihisi tena, twende. Ule paka ukimfungia chumbani kwa kumshikia mbati, mwisho mwanzo atautaka mlango, akiona haupati sasa atakutaka wewe. Sasa umepaka huyo adui. Ni wewe umemfanya haoni sehemu ya kutoka, sasa atakurarua wewe tu. Sasa Yusuf naye ajitetea, hiya rawadatni an nafsi. Sasa hapa mimi nishike yapi? Huyu asema huyu ametaka kunifanyia mabaya, huyu asema ni yeye ametaka kunifanya nini? Yusuf naye asema ni yeye, si mimi, yeye atakunibaka huyu. Hiya tena Yusuf ametumia kilima kile kile warawadatu, manake ni yeye amenitafuta, manake kama kumpa details zote. Wajua angemwambia ni yeye ataka kunifanyia kitendo, ni yeye yuanifuatilia katika hili, kwa sababu Waarabu walikijua mimi nitakaposema, mtu atakapokuja kushtaki akasema ba, akaja kwako wewe, baba fulani yanitongoza, utajua kwamba kuna kumfuatilia katika jambo fulani. Lakini akija akikwambia ba fulani atakunifanya mambo machafu, unajua hamtongozi baba huyu atakufanya mambo ya kiranjiti, atakushika kinguvu nguvu. Huko hapa mashtaka huyu yuamtongoza, asa atongozae mwisho atafika kwenye lipi? Si lile la kufanya mambo machafu. Lakini huyu ametumia short and clear. Ama ule atongozae ni ule atapita step by step, mara kulete hichi, mara kulete hichi, mara kutumia hichi, mara kutumia na madhambi marefu, manake mpaka mufika hapo hapo buku mmeshalijaza. Afadhali ule mwako wataka haya, hutaki nenda zako. Siku moja wakati zinzi jana, nakumbuka kuna barobaro mmoja alimwambia mwanamke, wewe twende nikafanya kitu kadhaa. Ule akamwambia iwi basi hata usinitongoze. Akamwambia ya nini kupata madhambi mengi, afadhali madhambi mafupi. Sasa mimi nikwambie hivi, nikwambie hivi, mwishowe sasa hii atakuangalia madhambi mafupi, wataka haya, hutaki, lakini mimi siku 10 mimi hufanya madhambi tu, hutafuta dhambi moja. Umefahamu? Sasa Yusuf naye ajibu, amwambia hiya rawadatni, yeye huyo anitongozae, hiya rawadatni an nafsi. Sasa huyu bwana amekuwa taihi, ametoshea, hajui Zulekha yasemayo ni kweli au Yusufu yasemayo ni kweli. Litakalotatua hapa, tuko watu watatu, kuna Yusuf, Zulekha na mimi mwenyewe niloikuta hii ni kadhia. Ilobaki sasa hapa ni tupate mtu aeleze, atupe dalili yoyote, ni upi katika hawa wawili ni wa kweli. Mwenyezi Mungu atuelezea, washahida shahidun min ahliha, shahidi akaja upande wa Zulekha. Takuja kuelezea shahidi maana yake katika Qur'ani yatumika nini. Mimi nataka kufasiria tu hizi aya uzijue juu juu, kisha nikuingilie kwa details. Washahida shahidun min ahliha, ushuhuda aliotoa takuja tukuelezea ushahidi. Alikuwa mwanamume, mwanamke, ni mtu mzima, ni kijana. Aliwapa kipimo, kipimo chenyewe ambia angalieni. Na hapa tutapata kwamba huyu shahidi huyu hakuwekwa kwenye tukio, ni mtu amekwenda kuelezewa, akaambiwa bwana, Huyu bwana kila akija bwana adai gari imemaliza mafuta, wewe utoke ndio kamueleze mtu mwingine, bwana tuna dereva mmoja kadhaa kadhaa kadhaa, hako kwenye yale maelezo. Huyu ni hodari kutoa hukumu kuliko ule amwangalie huyo amwangalie huyo, pengine kuna mmoja amuone asikitike, ni huyo. Ye hajui alofanya nani na alofanyiwa. Ye ameelezewa ile kadhia, ye atoe sema, maadamu hapa kuna mtu adai kuna mwanamke adai yeye ataka kubakwa, kuna na mwanamume amedai yeye ndiye ataka kubakwa. Sasa mke adai mume ataka kumbaka, mume adai si mimi sitaki kumbaka, atakaye kunibaka nani? Yeye. Akamwambia basi masala hayo mafupi, angalieni huyu mume lazima amevaa t-shirt, lazima amevaa kanzu. Je, imeraruliwa upande wa mbele, imeraruliwa upande wa nyuma? Ikiwa imeraruliwa upande wa mbele, mwanamke ni mkweli, kwa sababu mwanamume ataka kumshika mwanamke. Lakini ikiwa nyuma, kwamba mwanamume akimbia mwanamke hajaona, yeye amuelezea huyu, manake kama kadhia huyu alipoelezwa hapo hapo yeye aliacha yale masala vile vile, hakuyatolea hukumu, akaenda akatafuta mwenye kuweza kumsaidia amuelezee, bwana, kumetokea kadhia kadhaa kadhaa, hukumu yake itakuwa vipi? Asema washahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat, mkweli ni mwanamke, wa huwa min alkadhibin, na huyo Yusuf ni mrongo. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, na ikiwa kanzu sasa imepasuliwa upande wa nyuma wa Yusuf, fakadhabat, mwanamke mrongo, wa huwa min as-sadiqin. Sasa hatwendeni tukaangalie kanzu, si tumeshapewa maelezo, twendeni sasa tukaangalie. Ndipo pale twendeni hospitali ukapime. Huyu asema mimi sijamdara kijana. Kijana asema huyu ameniingilia, twendeni hospitali. Sasa asema falamma raa, walipokuja sasa, haya Yusuf ndo hapa. Walipokuja Yusuf, falamma raa qamisahu qudda min dubur, zunguka, kizunguka kanzu mararuliwa. Ajabu, mbwa mwitu hakurarua kanzu. Mwanamke alirarua kanzu. Umeona, tukakwambia hichi kiswa huitwa kiswa cha nini? Kanzu. Ule mbwa mwitu alimla Yusufu mwanzo mpaka mwisho bila kurarua kanzu. Zulekha hakumpata Yusufu, lakini aliirarua kanzu. Yaani Zulekha ni hatari hata kushinda mbwa mwitu. Falamma raa qamisahu qudda min duburin qala, sasa huyu Azizu Masri mume yake Zulekha alisema innahu min kaidikunna, hizi ni dhambi zenu. Yaani wewe wataka kumshika kijana cha watu, kisha wewe baadaye kijana cha watu wataka kushika wewe. Hizi ni dhambi zenu tu wanawake. Kwa sababu gani? Kwa sababu inna kaidakunna, nyinyi wanawake mkilitaka jambo katika mapenzi adhim, mpangilio wenu huwa ni mkali sana. Yaani wewe umtongoze kijana cha watu, umalize ndia, umwambie ndoo nifanye, kijana hataki, utake kukishika kijana cha watu kikukimbie, kisha usingizie kwamba yeye ndio anataka kukushika wewe. Haya, angalia, si hatari masala haya? Haya, tumejua sasa natija kwamba mkosa ni nani? Yusuf. Aridh an hadha, Yusuf, nyamaza, haya usiyazungumze tena, sahau, sahau kuwa kumetokea haya. Na hapa katika kusoma hufai kuunganisha ukasema Yusufu aridh an hadha wastaghfiri, utakuwa umeyaunganisha maneno na maneno kando. Haya yamuhusu Yusuf peke yake. Yusuf mwanzo akapewa instruction, bwana, tumejua kwa wewe huna makosa, mimi nimeelewa huna makosa, lakini tafadhali usiyazungumze, ni aibu. Wewe angalia wewe mwenyewe, watu wapenda mno, yani malaya tele barabarani, hakuna magazeti, hakuna nini wazungumziao, lakini kufanyike chafu lile lile kwenye nyumba za moja katika viongozi, vyombo vote vitatangaza. Kwani huyu amefanya design mpya? Lakini ni kwamba watu watafuta maelezo ambayo kwamba yatokamana na zile familia ambazo kwamba ni nini, minal ali. Na ndipo wewe usishangae hunitaja mimi. Binadamu kawaida, kile kitu cha kawaida hawakitambui siku zote.
We angalia siku zote hizi taa za barabarani huwaka, hakuna pita wakanena taa leo huwaka, lakini kesho pita usiku moja iwe haiwaki, sema viongozi gani taa zenyewe haziwaki. We siku zote huwaka, huneni lolote si ndio? Ndio, sio? Kule kwetu Amu minazi tele mashamba, hakuna enda wakanena oh mashallah minazi tele, lakini ukianguka mnazi watu wote leo kunaanguka mnazi leo. Kumemea mingapi hamkusema? Minazi mingapi kumemea? Si hapa ujengwa majumba Mombasa? Mashallah wa Somali, Mungu awabarikie. Kila mtaa umekuwa utafikiri uko New York. Majumba ya nini? Hakuna sema wewe kuna majumba, lakini siku likipomoka moya Mombasa nzima itaelewa. Bwana kuna nyumba imeanguka kule, kuna nyumba. Yaani binadamu wataka kile kitu ambacho kwamba si cha kawaida, basi ndo akizungumzie. Siku zote mimi huya hapa kuswali time mapema, mmechelewa siku mbili tu, chelewa bwana siku hizi, chelewa bwana. Lakini nikija time saa sawa hakuna sema huja mapema siku hizi. Ndio tabia ya binadamu. Uelewe tu we binadamu utakuwa namna hiyo. Wewe vaa kanzu siku zote hakuna atakaye kusema. Kesho mimi mpige t-shirt ya mpira Gor Mahia, nikitoka ustadh vipi leo? Lazima mwambia Yusuf aridh an hadha, tafadhali haya usiyazungumze. Haya mwanamke wastaghfiri lidhambik, na wewe mtake msamaha Mola wako, innaki kunti minal khatiin, wewe umekosea. Na hapa yatuonesha kwamba huyu Azizu Masri japokuwa alikuwa hajajua dini, lakini ana ile fitra kujua kama kuna nani Mola, kwamba kuna dhambi na ukifanya dhambi watakiwa urudi kwa nani? Kwa Mola. Hey, sasa hapa sasa wajua wewe hakuna mahala penye udaku na umbea kama nyumba kubwa. Nyumba kila ikiwa kubwa udaku wa mwingi. Wewe usione unasema sisi tuna wafanyikazi, kuna mfanyikazi wa sitting room, kuna mfanyikazi wa jikoni, kuna mfanyikazi wa kuosha choo, kuna mfanyikazi wa kufanya bustani. Huzidisha wambea wewe. Wale kila mmoja kisha huwataka. Umeona leo? Umesikia leo? Umeipata leo? Mambo yamemalizwa. Shahidi alitoa, ule shahidi hakuya kujua nani atakaye kufanya hili wala nani atakaye kufanya hili. Yeye aliwaambia tu nendani mkamwangalie ikiwa kanzu hivi. Yule akarudi, kadhia ikawa iko na watu wangapi sasa? Kesi iko na watu wangapi? Yusuf, Zulekha na nani, waziri mkuu na shahidi. Lakini shahidi hajui ni mtu gani wala ni mtu gani, lakini ajua kuna tukio. Lakini sasa kuna wale ambao nyumbani waliona yale masala yakizungumzwa yakidadisiwa, kila mmoja akaenda akamwambia, wajua siku zote matajiri, tajiri rafiki yake nani na mfanyikazi rafiki yake nani, wakapeana salamu. Bwana, huko kwetu kuna mpya leo, Zulekha na Yusuf, mmeipata hiyo? Kila mwaka yosambaza kila waqala niswatun fil madina, habari kaenea sasa. Na ukitaka wewe habari ienee, ukitaka siku zote mwambie mtu, usimwambie mtu. Wewe ukitaka habari itangazwe, ule umwambiao mwambiaje? Lakini hebu wallahi mwite mtu mwambie tafadhali ieneze ya habari. Tena hakuna apendao habari tayari yajulikana, kila mtu apenda kipya kipya. Wewe ukimwambia, wewe ukitaka habari isienezwe mwambie mtu bwana, na usiogope wewe, hata ukienda kupanda mimbari wewe taja tu ile, halina neno, ndo hamwambie yoyote, halina ladha ya habari ile, yataka na yeye pia avunde ile ile shingo basi. Lakini angalia, nitakwambia jambo, usimwambie mtu. Aona amefaulu. Ewe haya, na haswa habari zikiingia kwa wanawake, waandishi wa habari kwa stahiki wote wa wanawake, manake kueneza habari ni kazi yao. Kwa mwanamke kueneza habari, poleni mama zetu, wake zetu, Mungu amewaumba namna hiyo, wapenda habari, habari wapenda. Na mwanamke ukimpekea habari, akikuetea habari, usipompa hakuetei tena. Ndo Arabu akakwambia manammalaka namma alaika, akueteao za watu na zako zipeleka. Yeye atakwambia hana, we nipe, una ipi mpya? Manake usikuetee mimi tu, na wewe pia niekea.
Sisi tuna kawaida, sijui siku hizi kama hizi kawaida ziko. Zamani mimi najua nyumbani kuweza kupikwa chakula kimoja tu, lakini tukafuturu chakula karibu 10. Nini? Kile kimoja kipikwacho kuna kibakuli kitatiwa kipikwa kule. Kule kikipekwa nacho kitarudi na mzigo mwingine. Na nyingine atapelekewa huyu. Na huyu akipelekewa nawe atarudisha na nini? Tuko? Sasa wewe mwaweza kufuturu vyakula 10 na kwenu kumepikwa chakula. Sasa habari kwa namna hiyo, pia habari ni hiyo. Huyu akileta yeye atukua na kupeleka kule, atatukua kule na kule pia atapokea. Bwana, na mimi husikia sijui Allahu yaalamu. Sasa Allahu yaalamu nyamaa. Tikisha Allahu yaalamu, sijui kweli, sijui si kweli. La ilaha illa Allah. Waarabu kuambia siku zote si lazima useme kila ulijualo, lakini ni lazima ulijue ulisemalo. Sijui mmenifahamu hapa? Sio lazima kila ulijualo ndio ukafanya nini, lakini ni lazima kila ulisemalo uwe wali. Lakini sisi mara nyingi mtu si hivyo wallahi, basi mimi tena kitambo nilikuwa nafikiria haitokuwa kweli, lakini nikasema najua wewe utatafanya utafiti zaidi. Ya nini wewe kusema? Na Mtume swalla sallam ametuambia kafaa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami', yatosha mtu ni madhambi kila alisikialo yeye ataka kulizungumza, tosha isabiwa ni dhambi. Sasa waqala niswatun fil madina, jamaa, wanawake kwa wote sasa wazungumza. Ehe, mazungumzo yake ni yapi? Mratul azizi turawidu fataha. He, Zulaikha yao kijana kile kweli, kuna paka mekoni humla mwanawe. Ha, kijana mekiea mwenyewe, ye umekuwa hakuona wa kumtaka ile ule mwanawe alomlea. Turawidu fataha, umeona, warawadatu vile vile humtongoza, yani humpangia mapiko haya na haya, ataka kufanya naye tendo la mapenzi. An nafsi kashaghafaha hubba, mapenzi yamemmaliza, yamemfinika. Shaghafu ni kufinikwa, amefinikwa na mapenzi, ule haoni asikii. Angalia uslubi wa Qur'an, hata tamko la mapenzi hakutumia. Tutakuja kuelezea haya mapenzi yana matamshi tofauti, na kila tofauti ina maana. Sisi tu kwambia nimekufa kwako wewe, mbona uko hai? Kufa ni kwa upekwe akhira, tuambiwe fulani ule, maana kufa ni kwa kupenda wewe na wewe hukumpenda. Sasa ona Kiarabu kuna kila jina la mapenzi lina na maana yake. Kwanza mapenzi yana stage, na kila stage yana jina lake, na kila jina kwa nini kapewa stage hiyo, nitakuja nikuelezee insha Allah taala. Kad shaghafaha hubba inna lanaraha, hakika sisi twamuona yeye fi dhalalin mubin, uko katika upotevu wa wazi. Mtu kumtaka mwana memlea mwenyewe haikuekelea. Hizi ndio aya ambazo kwamba leo tunataka tuzishike insha Allah taala, tuzichambue. Walaqad hammat wa jana tulielezea ni nini maana ya hamu. Hamma, asli ya ham ni hadithu nafs. Ham ni hadithi, mazungumzo ya nafsi. Wewe ukiwa na kitu akitaka, nafsi yako ikizungumza, natamani mpate kofia kama ile, natamani mpate kanzu kama ile. Hujasema kwa ulimi, ni ndani tu kwenye moyo wako, hii huitwa ham. Hamma. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man hamma bihasanatin, mtu akakusudia leo inshallah nataka nikitoka niangalie maskini nimpe chochote. Hujatoa wewe, lakini ile kuwa umezungumza na nafsi yako kuwa tamani ufanye jambo fulani, Mwenyezi Mungu kuandikia jema kamili. Wa man hamma bisayiatin, leo usiku nitakampate akhir. Hujatongoza, ni nafsi yako tu, huandikiwi mpaka ufanye. Ajabu, angalia Mungu. Ukikusudia, ukiwa na makusudiwa ya kufanya jema hujalifanya walipwa, makusudiwa ya kufanya baya hujalifanya huandikiwi tena, na usipolifanya walipwa jema. Subhanallah, si ulikuwa mpanga ufanye baya, leo ukitoka atanitambua kuna ule jamaa pale mlangoni pale, nikitoka leo atanijua mimi nani. Kisha ukitoka umesahau au basi Wapewa jema zima. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yahdikumullah aslih balakum. Wakati wa corona mngekwenda mbio hapa. Hii ndio maana hamu. Walaqad hammat bihi. Zulekha alikuwa ana jambo alitaka kwa Yusuf, nalo ni jambo mwanamume alitakalo, mwanamke alitakalo kwa mwanamume. Na hapa yatupa maelezo kwamba Mwenyezi Mungu haelezei kwa bahati nasibu. Haswa kutaka kulianza kwa Zulekha. Walaqad hammat. Na kwa nini iwe hammat? Kwa sababu kule nyuma, si nyuma tumenena warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi, sawa? Kisha mpaka yule mwanamke akamwambiaje? Haita haya, nimejitayarisha mimi tayari, nyewe mmekuatia wazi au nyewe mmekufungia design, mmekuvalia night dress, yani mimi nimejiweka kimechi mechi. Lakini Yusuf sasa akaona hapa sasa hakuna la kufanyika ila by force. Hii inaitwa I love you by force. Wataka utaki, mimi I love you by force. Ndio hii walaqad hammat. Walaqad hammat bihi wahamma. Zulekha alikuwa hamu yake afanye na Nabii Allah Yusuf tendo hili, lakini wahamma biha, na Yusuf akataka kumkataza lile, kama wewe ulivyotaka kunifanyia hili na mimi nimetaka kukataza hili. Bal katika baadhi ya tafsiri ya Qurtubi atuambia wahamma biha, alikusudia ataka kumpiga haswa sasa. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumie kilma wahamma biha? Lao ingekuja katika Qur'ani walam yahumma biha, ama Yusuf hakuwa na haja naye kabisa. Wengine akasema lazima siwe na haja naye, hafai. Ndio amenitongoza sana mimi, lakini hata jamaa atakwambia huna chako wewe, hufai kitu wewe. Ametaka kunifanyia lile, lakini mmemstopisha. Manake mi pia naweza kulitaka, lakini nikafanya nini? Lakini unaposema umemwona ule mwanamke ule, tena mwingine uona ni sifa, umeona ule mwanamke ule amenitongoza mpaka mimi basi mimi hata habari sina. Wewe una habari? Wewe tongoza na mwanamke ukakosa habari? Ni mkweli huna habari. Ni kama kuwasha taa mahala kuja connectiwa. Utaziwasha hata taa hazina habari. Lakini amenitaka sana, lakini nimemkataa. Manake mimi nina uwezo wa kufanya nini? Wa kufanya, lakini nimekataa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wahamma biha. Si maana Yusufu hafai, si maana Yusufu hana matamanio, lakini hamu yake ni kumkataza asilitake lile alitakalo huyu mwanamke. Laula araa burhana rabbihi, lau si zile burhani ni dalili. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Qul hatu, tupeni dalili. Ukiwa msemalo ni kweli, eteni dalili, ete dalili zenu ikiwa nyinyi wa kweli. Laula araa burhana rabbih, yani lao si zile burhani za Mola, dalili za kuonesha Mola ndiye alomchagua, Mola ndiye anayemhifadhi katika moyo wake, basi na yeye angekwenda akawa akamridhia Zulekha alitakalo. Laula araa burhana rabbih kadhalika linusrifa anhu sua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hali ni namna hiyo hiyo, kadhalika hukumu ni hiyo hiyo, linusrifa anhu sua, tupate kumwepushia yeye. Sarf ni kukiondosha kitu katika hali hii kukipeleka sarafa anhu, yani amekipondoa. Kilikuwa kimeekelea hivi, chikaekelea, chikazungushwa hivi, kilikuwa kiko juu kikainamishwa chini. Hii inaitwa sarafa. Kadhalika linusrifa anhu sua walfahshaa, baya lote tumuondoshe. Walfahsha, fahshi ni la kusudiwa maana yake haswa Ni matendo la zinaa, ndo maana fahsh. Wewe ukiona fahsh katika Qur'ani, ukiona fahsh katika hadithi, makusudiwa yake ni mambo yanayofungamana na tendo la ndoa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wala taqrabu innahu kana fahisha, yani ni baya hata kulitaja, kutaja hiyo zina. Mbona zina ni mbaya hata kuitaja, na ndoa ni nzuri hata kufanya nini? Kuitaja. Innahu kana fahishatan, ni mbaya hata kuitaja. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia, laisa almu'minu bitaani wala laani wala alfahishi wala albaghi. Alfahishi ni mwenye kutaja maneno machafu, yani mambo ya zinaa. Haifai hata kumtajia mwenzako. Wajua hili tendo la ndoa wewe hufai kumwambia mwenzako, bwana mimi nikifanya, mimi napenda kufanya kadhaa, mimi napenda style kadhaa. Haifai, haifai kumtajia. Wewe na ule ufanyaye, wewe na mke wako mwafaa kuambiana. Mwambie mimi nataka kadhaa, mimi nataka kadhaa, mimi nataka kadhaa, mimi nataka kadhaa, mimi uswali kwenye kiti, mimi uswali kwa kusimama, mimi upenda kusujudu sana. Shauri yako. Lakini ni wewe na ule ambaye kwamba ni mkeo, sawa. Ama ambaye si mkeo, ndio jana nimeuliza swala, je, ufaa hawa makungwi? Sio angula makungwi hufaa? Kamwambia hufaa ikiwa ni kukufundisha namna ya kukaa, sio namna ya kufanya. Kuna vipi utakaa na mke wako, sawa, lakini sio vipi utafanya. Tutofautishe. Kuna vipi utakaa, ndo hata mimi ni tayari kuwa kungwi wako hapo, lakini vipi utafanya usinitafute mimi. Zua wewe mwenyewe design zako. Na, ha? Vipi? Ha? Sasa mimi kungwi, mimi sifundishi hayo. Mimi nitakufundisha tu tangamano jema ni vipi. Mkeo akiwa na hasira, technical gani za kuweza kumburudisha? Mume akiwa na hasira, technical gani? Lakini ati namna ya kufanyana ni vipi? Mimi si kungwi wewe, wala si utaki unaokungwi. Wewe uko tayari? Mbona uneke? Ehe, Mwenyezi Mungu atuambiaje? Linusrifa anhu al-su'a wal-fahsha. Kwa nini? Kwa nini aepushiwe? Innahu min ibadina al-mukhlasin, kwa sababu yeye ni katika waja wetu walotaguliwa. Na kawaida kilochaguliwa na Mungu hakiwezi kupotezwa na nani? Na shetani. Na shetani alikubali pia, akamwambia illa ibadaka minhumul, asema nitawapoteza waja wako wote ila wale uliowachagua. Kuna waja wewe umewachagua, hao mimi siwezi kuwapoteza. Na ndio Waswahili hukwambia kiliongozwa na Mungu shetani hakipotezi. Ukiona wewe shetani ukupoteza, basi ujue bado hujaongoka. Ukiongoka shetani hakutezei. Na kuna wengine hata hawahitaji shetani, wao wenyewe mashetani. Na dalili hata Ramadhani wana mambo ya kishetani. Hata Ramadhani ukijiona we Ramadhani una mambo ya kishetani, jua we huhitaji shetani. Shetani hutumiwa wale. Sasa ngojea, wajua shetani kama station ya redio, sawa? Shetani kama stesheni ya redio. Ile stesheni itakuwa na frequency, si ndio? Mwaita frequency mathalan 970. Ile 970 ni kwa ajili ya ile stesheni au kwa ajili ya wale watakao kufungua hii stesheni? Sasa mimi ndo kituo cha redio. Mimi kituo changu cha mimi cha redio, ukitaka kunishika mimi fungua frequency 700, mfano 700. Sasa hii 700 ni kwa ajili ya mimi au kwa ajili ya wewe ukitaka kunisikia mimi? Kwa ajili ya wewe ukitaka kunisikia mimi. Lakini mimi sihitaji ile 700 kwa sababu mimi ndio nini? Mimi ndio mnahitaje? Sasa mimi si ndo stesheni? Ha? Mimi ndo FM. Mimi ndo FM. Wewe sasa ukitaka kunifungua mimi mpaka ufungue ile frequency. Sasa hii frequency mmekuwekea wewe au mmejiwekea mimi? Wewe. Mimi sifunguki kwa 700, mimi mwenyewe ndo mwenyewe FM.
Mimi ndiye FM mwenyewe, sawa? Mimi ndio FM mwenyewe. Sasa si sinema hii, darasa. Wewe ogopa kuonekana kwenye darasa. Haya. Ehe. Sikupewa. Mimi ni kituo, mimi ndo kituo. Ehe. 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 Sasa wewe una redio wataka kunishika mimi utafungua nga? Ndo hapo nikwambia hapo. Sasa hii ni kwa ajili yako wewe, si kwa ajili ya mimi ambacho kituo changu kimepewa frequency ya ngapi? Ya 700. Mimi kituo sitakitengeza mimi. Kituo changu mimi 700. Yoyote atakaye kunisikia mimi lazima afungue ngapi? 700. Tumepambana hapa. Sasa shetani ni kama kituo cha redio. Kuna redio ziko chini ya ule mnara wa ile kituo na haishiki vizuri, kwa sababu hana mawasiliano mazuri na ule mnara. Yani redio yenyewe frequency zake hushika matata matata, lakini kuna redio leza likuwa liko huko Somalia na likashika hapa vizuri kushinda redio iko Mombasa. Kweli ni urongo? Si utasikia zile redio za zamani bwana zilikishika London, ukishika BBC London fresh, na wewe uko hapa na ukashika London, na redio iko hapa hapa na haishiki hapa hapa vizuri. Ndio kuna watu hushika shetani aliyopo hata Ramadhani shetani imefungwa, lakini ile frequency yao ina nguvu. Sasa haiathiriki kufungwa ile, kwa sababu ile frequency iko na nini. Na kuna watu wako chini ya kituo na hawashiki. Si wewe utafungua, utapita pale pale chini ya Radio Rahma, usema si hapa ni Radio Rahma, mbona haishiki frequency? Hiyo redio yako dhaifu, hiyo redio yako ni ile redio mbaya. Sasa na kuna watu kituo cha ile mnahitaji ile zile waves za kwenda kushika mawimbi ya kile kituo yana udhaifu na kadhalika. Hizi waves, shetani hutuma waves tu wakaata mawimbi. Sasa utegemea wewe sasa ile kile kifaa cha ndani cha kushikia ile waves chaitwa nini? Ha? Transmitter. Haya, hiyo transmitter tuite hiyo transmitter hiyo. Wengine yao mashallah original Japani, wengine yao ni ile China ya wanafunzi haswa. Tumefahamu? Sasa hawahitaji tena shetani. Sasa wale mukhlasina, hata shetani akajaribu vipi. Sasa we huna redio au redio yako haina FM, utaweza kushika FM? Ndo wale mukhlasina Mungu amewatoa, ile redio yao ina AM tu, si mnahitaji ni FM na nini? Ha? Ina AM. Sasa na hapa hakuna idhaa ya AM, iliyoko ni ya FM tu. Ndo wale mukhlasina hawashiki mashetani kabisa. Hata shetani, ye shetani haisumbui, unajua redio hii haina FM. Kuna waja Mungu amewatagua hawashikwi na hawawezi. Shetani hawawezi kukurubia kabisa. Na dalili shetani wenyewe amesema la ughwiyannahum ajma'in illa minhumul hao mimi siwawezi. Ha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umenifanya mimi ni FM na hawa hawana FM, nitawafikia vipi? Na ndio taka uelewe, saa ingine serikali yakosea, yatangaza tangazo kupitia TV. Mimi sina TV, limenifikia vipi? Utalaumu sasa? Tulitoa matangazo kwenye TV. Kwani mimi na wewe tuna agreement mfungue TV kila siku, utalipia moto? Tulitoa matangazo kwenye magazeti. Mimi sisomi gazeti, mimi nasoma mswahafu tu. Nena toa matangazo kwenye mswahafu. Tulitoa matangazo kwenye maredio. Mimi sisikilizi redio. Kuna watu jamanini hawajui redio, hawajui TV, hawajui, yeye ajua maisha yake tu. Sasa wewe kisha uje umlaumu makosa yako wewe, tulitangaza sisi siku tatu, tangaza hata siku 100. Ujue kwamba kuna watu redio kwao hazifunguliwi, TV kwao marufuku. Nini hilo gazeti wao fungia mikate ya mofa tu.
Si la kusoma. Sasa wewe kisha utakuja kumlaumu mtu, hayatokuwa nena innahu min ibadina wastabaqa albaba, ehe, wakakimbilia mlango wa alfa ya sayidaha, yani wakapatikana mufajaa. Kadhalika hii aya huku nyuma wahamma biha pia yatuelezea kwamba tujue kwamba Yusuf hakushindwa kufanya lile. Wajua saa ingine mtu aweza kuwa nao uwezo, kwani mabwana harusi wangapi utasikia bwana harusi mpaka leo hajatoboa kile kituko. Jua kuna watu hawajui kabisa, yani katika mawazo yao hawajui kufanywa vipi, kuna mahala gani utafunga vipi swala, mikono utainua vipi, utaiweka mahala gani ile mikono, hajui. Ye usikia tu kuna kuswali, kuna kuswali, lakini kwa kuswali nini hajui. Sasa akienda ile kwa ule mshtuko na babaiko, he, mimi nda kulala na mwanamke, umuone mwanamke tupue, zitu zingine hizi, yani kufrizi kila mahala, huisha kujaribiwa, mpeni supu, mpeni sijui nini, mpeni supu ya pweza, tangamanisha na kondoo kwa yu bado hapo wewe. Sasa ili musiseme kwamba Yusuf ile kumwona Zulekha amemvulia kila kitu, Yusuf akatoka kwenye timing akawa hafai, kama namna nyinyi mnavyohisiana akasema mtu miskini ni ule mshtuko pata jana ukimwona yeye alikuwa hafikirii kwamba ataweza kukubaliwa na jana kama lile limemkubali, merengwa kwenda kumuona haamini, weupe huu uzuri huu kukafrizi kila mahala. Alikuwa sawa sawa, lakini burhana rabbihi ndio ilikuwa nguvu sana kwake yeye. Asema kisha wastabaqa albaba, sasa kukatiana mbio, wewe nimekuvulia nguo pia bado utakushika kinguvu. Wa alfa ya sayyidaha ladal bab, alfa ni kukipata kitu. Innahum alfau abaahum, wamewakuta. Alfa ni kukikuta kitu. Innahum alfau abaahum lalin, ni kukuta. Wa alfa ya sayyidaha ladal baba, kwenye mlango. Qalat, akasema ma jazau man arada bi ahlika suan. Sayyid hutumika kwa maana mume katika lugha ya Kiarabu. Sayyid huja kwa maana mume kama ilivyokuja katika Qurani, wa sayyidan wa hasura, yani ni mume lakini ni hasur. Kadhalika sayyid huja kwa maana ya mtu kiongozi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, inna ata'na sadatana, viongozi wetu, wa kubaraana, yani viongozi. Sayyidaha ladal bab qalat ma jazau man arada bi ahlika su'an illa ayusjana, illa afungwe, au adhabun alim, au apewe adhabu iliyokuwa kali sana. Qalat hiya rawadatni an nafsi. Yusuf hapa hakukubali. Alipokuwa hakukubali, huyo Azizu Masri akajikuta sasa kuna neno, huyo asema huyu ndo amenitaka, huyu asema yeye ndo amenitaka, nifanye nini? Qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun. Shahada katika Qur'ani huja kwa maana tofauti tofauti. Huja mara ni kwamba kuhudhuria. Ukija sikia shahada ni kuhudhuria, wala yashhad adhabahuma taifatun minal, wahudhurie. Ile adhabu ya wale wazinifu haitakiwi ifanywe kwa siri, ifanywe mbele za watu, lakini ni adhabu, sio fedheha. Kuna tofauti ya adhabu na fedheha. Fedheha haifai, haifai kumfedhehesha mwenzako, haifai. Yafaa kumwadhibu ikiwa amestahiki kuadhibiwa kwa kupita ndia za kisharia za kuadhibu, lakini kufedhehi hakuna mahala hata pamoja tumeruhusiwa kumfedhehi mtu. Na tahadhari kumfedhehi mwenzako. Wallahi, kuna watu leo wako makaburini wateswa kwa ajili ya kumfedhehi mwenzake, na yule alomfedhehi alitubia akaingia peponi. Fulani ule baasha kama yeye hakuna, yeye akarudi akatubu kwa Mungu. Wewe ulomfedhehi usitubie kwa ile dhambi ya kufanya nini, ya kumfedhehi yeye. Ikawa sababu ya kuingia peponi ni kumfedhehi wewe, na wewe sababu ya kuingia motoni ni kumfedhehi yeye. Mjinga nani? Usiniambie wewe.
Pole. Si wewe umemfedhehi mwenzako ukasema yule mwangalie vile vile, usimuone na makanzu saa zote, usimuone hivi hivi, kumwona mkimya mkimya nini kama yeye hakuna, hasharati mkubwa kama yeye hakuna. Umemfedhehi yule. Alipopata habari, subhanallah, ya Rabbi, naomba stara yako ya Rabbi, sitofanya tena ya Rabbi, nimetubia ya Rabbi. Mungu akampeka peponi. Sababu ya kutubia nani? Sema sababu ya kutubia nani? Ni wewe uliomfedhehi. Huyu aliyomfedhehi si ndio amefanya yule naye akatubia? Wewe ukasahau kama umemfedhehi mwenzako, usitubie ile dhambi, ikakubidi wewe ende wapi? Alofanya dhambi ni yeye, na motoni ukaenda nani? Hatari ya kufedhehi. Unaona hatari ya kufedhehi mtu, na wengi wako namna hiyo. Asema washahida shahidun, na huja maana shahada ni kujua. Ma shahidna illa bima alimna, yani hatukujua ile tulijualo sisi. Sisi hatulijui ila lile tulijualo. Kadhalika huja shahida kwa maana hakama wa qadha, yani ametoa hukumu na amehukumu. Na kutoa hukumu ni kuchukua maneno, yani ni kuchukua huja katika maneno ambayo kwamba utatoa hukumu ndani yake, inakupa uwazi kwamba fulani ni kweli katika haya elezao. Wakati mtu anapotoa ushahidi, katika ule ushahidi utapata istimbati hukumin, kutoa hukumu kuonesha sasa ni kweli miskini alikuwa akisingiziwa. Umeona, kwa maelezo haya, ndani ya haya maelezo tumepata kwamba fulani kumbe hakuwekwa kamwe katika hilo jambo. Sasa angalia katika kadhia ya Yusuf na Zulekha, tizameni, ikiwa kanzu imepasuliwa, tulipata kujua vipi kwamba Yusufu hakufanya? Kwa maelezo yaliyoelezwa. Yale maelezo ndani yake ndio tukapata hoja kwamba Yusufu hakufanya. Sasa ule ushahidi ndio hukupa wewe kupata kutoa hukumu ndani yake ya lile litolewalo ushahidi kuwa ni kweli au si kweli. Seme huyu amemrepu huyu, akenda akivuliwa nguo hata hiyo dhakari hana. Ha. Sasa wewe ule ushahidi uliupata baada ya kumvua. Sasa ushahidi ndani yake ndio umekupa kupata wewe kutoa nini? Hukumu, ndio ukaitwa ushahidi. Ushahidi ndio unaomfanya mtu kupata hukumu ndani yake, sawa iwe ni hukumu ya kweli au ni hukumu ya sawa, ule ushahidi ni wa kweli, sawa ule ushahidi ni wa, lakini ule ushahidi ni kama kile kisa tulokitoa juzi, mimi nimemuua fulani, si ule pale msema mimi nimemuua, wakazunguka wote, ni urongo si urongo? Aliua hakuua? Lakini ule ushahidi ulimpa jaji kusema kweli huyu hakuua. Kama nake kama wewe watoa ushahidi huyu amemuua babako we, kisha tukwambia babako si huyo nyuma yako, wewe ukazunguka, maana babako hajafa. Tuko in kana kamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa minas sadiqin. Na hapa twapata kwamba ule shahidi alielezea masala haya kabla hajaiona hiyo kanzu. Wajua, waweza kumwita mtu bwana, ila angalia hapa, mkweli ni upi? Akiangalia tutakwambia huyu hakutoa ushahidi, huyu ameona kwa mtazamo aliona. Manake lau waweza ukasema hebu angalia hapa alopigwa nani, lakini ukatukua kanzu ya ule alopigwa ukamvalisha alopiga, na alopiga ukamvalisha alopigwa, yeye atasema nini? Sasa yeye hakuhukumu kwa uhakika, amehukumu tu kwa kuona. Shahidi huyu si hodari kuliko ule shahidi, yeye hakuweko, ameelezewa tu tukio, bwana, kumetokea jambo fulani, mwanamke adai yeye mwanamume ataka kumbaka, mwanamume adai ni mimi mwanamke ndio yeye ataka kunibaka. Ushawahi kusikia mwanamume ubakwa? Basi ndio mimi. Sasa haya utatupaje ushahidi? Kuna huyu bwana ni mwanamume wa kubakwa huyu, huyu siye mwanamume alobaka, huyu mwanamume amebakwa yeye. Ehe, hapa ushahidi ndio utakuwa ni ushahidi wa nini? Wa kweli, sababu hajawaona alobaka hali yake wala alobakwa hali yake. Maana aweza kusema nikakuita bwana, hebu angalia hapa, nani mpiga mwenzake? Mmoja hulia, utasema aliao kawaida ndio amefanya nini? Kumbe yeye ndio amempiga mwenzani wake. Kisha yeye ndio usikitika kwa kumpiga mwenzani wake. Lakini sasa wewe ukija utamwambia, wewe mbona umempiga huyu? Ah, ni yeye anipiga. We Ni yangu kupiga vipi na yeye walia? Sasa wewe muona umehukumu usivyo, kwa sababu umeona matozi kwa huyu ukahukumu kwamba huyu amefanya nini, kumbe miskini yeye ndo alopiga. Sasa ule shahidi alotoa ushahidi wa Yusuf alikuwa hako, washahida shahidun. Na hapa wanazuoni watuambia shahidi wametofautiana katika kauli, wengine wasema ni mtoto mdogo, na hii ndio kauli yenye nguvu, kwa sababu Mtume ameitilia nguvu riwaya hii, ni kusema kwamba waliozungumza udogoni ni watatu. Akasema mmoja, akasema ni huyu aliotolea ushahidi wa Nabii Allahi, lam yatakallam fil mahdi illa thalath, na akamtaja katika hao ni nani? Yusuf. Yusuf. Mtume swalla sallam akamtaja mmoja ni Yusuf. Na ajabu, hawa waliozungumza udogoni wote hawakuzungumza kuona mwezi wala hakuzungumza kujepa. Wote wamezungumzia katika masala, hawa wote watatu wote wamezungumzia katika masala ya kumwepusha mtu na tuhuma ya nini? Ya zinaa. Angalia zinaa jamani, kuwa makini mpaka usemapo fulani yuenda na fulani, fulani yuatembea na fulani. Mungu amevunja kaida aloiweka. Kaida kijana asizungumze, kaida kijana asifanye nini? Wewe kijana wako mpendao, kitoto umekipakata kikikuita baba, utakiata baba. Kijana kidogo kikuite ba, au kikwambie ba, leo sende kufuturu mahala fulani, utakwenda we? Ha. Lakini Mungu hajajalia kujalia mtoto mdogo azungumze ila kwa mambo ya zina. Kwa nini? Sababu kuna hatari, mpaka Mungu akavunja kanuni aliyoiweka kwamba ya watoto wadogo wasizungumze. Lakini kwa hili tafadhalini, watoto fanyeni nini? Zungumzeni. Yusuf, Jureji alosingiziwa kwamba mtu mwenyewe shekhe, ukizia msikitini siku zote kwamba shekhe gani ule huishi kia wanawake watu akiharibia. Akaletewa mwanamke akamwambia, huyu umemtia mimba wewe. Akamwambia subirini azae. Akizaa akamwendea ule kijana, we kijana, sema babako nani wewe? Mimi babangu ni mtunga mbuzi. Ha? Mtoto mdogo. Na watatu Nabii Allah Isa. Wale wakasema, hey, Mariam, wewe umekwenda kufanya nini? Umefanya? Mamangu hakufanya. Ha. Kuna ushahidi mkubwa zaidi ono. Kijana mwenyewe awaambie, kijana, kaifa nukallimu man kana fil mahdi swabia, tutazungumzaje na kijana kwa kwenye mlezi? Mitawaelezea kama nyinyi hamwezi kuzungumza na mimi, mimi naweza kuzungumza na nyinyi. Subhanallah. Angalia yote masala matatu ni Mungu kutuonesha hatari ya kumsingizia mtu tendo la nini. Afadhali useme hukuona kuliko useme nimeona na huna uhakika nalo. Na lakini mimi nimemwona akiingia naye hoteli. Sasa mtu akiingia na hoteli mpaka wakafanye pengine kwenda kufanya na ruqya. Hatari, hatari. Wallahi leo watu husingiziana tu. Bwana mimi na shaka fulani bwana huendeshana na fulani. Wewe lau ungejua uhatari wa mpaka Mwenyezi Mungu awazungumzishe. Washahida shahidun. Tena Mungu akajalia min ahliha, upande wa Zulekha, hata si upande wa Yusuf. Asa Yusuf hana jamaa, hayulikani kwao kina nani, familia yake kina nani, huyu Zulekha. Akaelezea in kana kamisuhu qudda. Nini maana alqad? Qad ni kukikata kitu mapande mapande. Hata katika Qur'ani usema kunna taraika, tulikuwa ni jamaa tofauti tofauti. Kunna taraika qidada, yani qidada ni jamaa mapote, maanake alikuwa hatuko pote moja, mapote tofauti tofauti. Sasa quddat iliraruliwa sehemu tofauti tofauti. Angalia kwa bidii ya kumshika, mshika mara kwanza kararuka, shika mara pili kararuka, sio ile kushika mpaka mwisho, a mapande mapande. In kana kamisuhu quddan min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin, wa in kana kamisuhu quddan min duburin fakadhabat wa huwa min subhanallah. Ehe, falamma raa, walipokuja sasa nyumbani sasa, hatwende wewe uelezea ukaangalie. Walipokuja wakaona ile kanzu imepasuliwa upande wa nyuma, dubur, upande wa nyuma. Qala Innahu min kaidi kunna. Na kitambo tulielezea nini maana kaidi. Kaidi ni vitimbi, yani ni kukifanyia kitu kwa siri ili kumzushia baya ule umfanyiao kile kitimbi. Innahu min kaidi kunna inna kaida kunna adhim. Hapo Azizu Misri akamwambia Yusuf, a'rid an hadha, Yusuf epuka, ondoka, lakini usiyazungumze. Wastaghfiri li dhambiki, na wewe taka msamaha. Na hapa yatubainishia kwamba vipi siasa ya viongozi wale walioko katika uongozi juu ya majumba yao, linapofanyika jambo hawataki lizungumzwe, ya watu yatakayaelezwe, lakini kwao nyamaa, Yusuf usizungumzie mtu, hana wewe taka msamaha. Wastaghfiri li dhambiki innaki kunti minal khatiin. Na kadhalika. Pia yatupa kutujulisha kwamba hakuna nyumba kubwa ila nyumba kama hizi ni haraka zaidi. Yani nyumba ndogo yaweza kuwa na siri, lakini nyumba kubwa haina siri. Anna alqusura la asrara laha, majumba makubwa hayana siri. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani hayana siri? Ehe, sababu siku zote kwenye majumba kuna uyunun tuasas, tataasas, kuna mato saa zote kupeleleza. Si kule State House si kuna wapelelezi, sijui kuna ma CCTV. Sasa kuna watu saa zote fuatilia, mbona leo president watoka saa hizi, mbona? Lakini wewe kijumba chako hungia ukatoka, hakuna kujua, hakuna, umenifahamu? Waweza ukawaona siri 100. Yaani nyumba ndogo waweza ikafanya siri 100 na isijulikane kwa mwezi, lakini majumba makubwa ifanye jambo moja tu kwa siku moja italepuka hapo hapo. Hata kusilimu jamaa, msilimisheni. Hamwezi kusilimisha mtu, mtukue mtu akamsilimishe ule. He, nyinyi mwambie mkamsilimishe, huogopa, mwambie kampe senti. Huyu ataka kusilimishwa. Ha? Hakuna watu walikuwa hasilimishwi na mtume, usilimishwa wewe. Ukusikia maswahaba wale mubashirina bil janna takriban wote wamesilimishwa na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Uthmani hakusilimishwa na mtume, amesilimishwa na Sayyidina Abubakar. Kama ilikuwa kusilimishwa mpaka kwa shekhe, ingekuwa maswahaba lazima wasilimishwe na nani? Kuna bora zaidi ya mtume? Umefahamu ha? Naam, tumalizie hapa. Kwa hiyo majumba makubwa hayawezi kuweka siri, ndio tabia iliyoko majumba. Wewe ukitaka uwe na nyumba kubwa na wafanyikazi wengi, nakubali jambo hili kuwa kwako siri kitakuwa haiwezekani. Nyumba kubwa ina walinzi alafu iwe na siri, sahau sahau. Wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khatiin. Qala niswatun fil madina, wakasema wanawake katika ule mji, mraatul azizi turawidu fataha, mwanamke wa waziri amtaka mwanawe, salala humtongoza mwanawe. Kad shaghafaha asabaha shaghafu qalbihi, kile kifiniko cha moyo wake kimeshaingiwa na mapenzi. Hubba inna lanaraha, sisi twamuona yeye, fi dhalalin mubin, uko katika upotevu uliokuwa wazi. Sasa Zulekha habari ameipata kwamba wanawake wameshajua ile siri, na kawaida ya wanawake si kama wanaume. Mwanamke huwa hataki kunena sikufanya, lakini ataka kuonesha kama ni wewe na wewe ungekuwa hii. Mimi nilifikia hapa, kama ni wewe ungefikia wapi? Tofauti ya mwanamume na mwanamke, mwanamume hubabaishwa akawa hamu yake, bwana shetani sijui nini ni mbilisi nini. Maanake saa zote sisi ni kumsingizia shetani na nani? Na yeye shetani alipokataa kumsujudi Adam amsingizie nani?
Wewe umsingizia yeye, na Yesu alikataa, alimwambia Mungu live live tena, asjudu lima khalaqta tina, mimi msujudie udongo mimi. Na yeye ali shetani gani kunataka kumshawishi? Hujajiuliza hilo? Msingizia yeye mwenyewe miskini huko, mimi hata siyamwambia kamwe. Ni kama ile nilokuambia, kuna watu hawahitaji shetani, wao wenyewe mashetani. Tuko sasa, mwanamke hana hii, mwanamke hana hii ni shetani sijui nini. Mwanamke si wewe unaniambia mimi ni hivi, ngoja nitakuonesha wewe utafanya makubwa zaidi niliyofanya mimi. Mwanamke hutaka kukukomesha katika lile umsemalo. Mwanamume hutaka umtukulie kwa lile alolifanya, kwamba ni kweli ibilisi, mazingara mabaya, sasa ulikuwa unataka kufanya nini? Ile anambia mimi kijana kama kile bwana kimekujia chenyewe hivi, wewe ulikuwa unataka mimi nifanye nini? Ai, mimi si mtume bwana. Umeona? Hutafuta lile mubarir. Lakini mwanamke ataka kuonesha wewe utafanya makubwa kushinda, afadhali mimi nimefanya hayo. Mimi ngati tumepeleka na mbio, kama wewe ungemfunga kila mahala ukafanya utakalo. Sasa ndo tusikie kesho Mraatul Azizi, Mungu akituweka hai na uzima, atafanya njama gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Hii ni Mtoro TV.